Tena nikafidia na pesa uliyomtumia mama yako.
Mume wangu, ina maana mimi najiuza?
Hivi unaelewa neno ndoa? Ukisikia watu wanazungumza kuhusu ndoa, unaelewa maana yake? Ndoa sio kuja kufua hapa. Ndoa sio kuja kupiga deki. Ndoa sio kuja sijui kusafisha makochi. Ndoa ni tendo.
Lakini mume wangu, tumetoka kufanya leo asubuhi, tumefanya sio muda.
Haijalishi, ndio kazi yako iliyokuleta hapa. Kwa hiyo nyenyuka, twende chumbani ukanipe. Nyenyuka. Na kama wewe nakulegezea sana, twende. Twende.
Umeniudhi sana. Kwa nini umeamua kumchukua yule mtoto Msukule wakati ni mwanachama mwenzetu?
Ni lazima nimfanye vile, sababu ni mara ngapi kala nyama za watoto wetu, na mimi nikasubiri ajifungue nikamchukua mwanae. Alafu yule nikisema nimwachie ataenda kunitambazia mtaani. Ndio maana nikamfanya ndondocha, na yule ataendelea kuwa ndondocha na atazidi kuwa ndondocha yangu.
Lakini sio vizuri. Kumbuka yule ni mwenzetu. Angalia na nyama umetafuna peke yako, hata hujanishirikisha. Sasa nakupa amri, mimi ndio mkubwa wako, naomba ule msichana umponyeshe mara moja. Bila ya hivyo utanijua mimi ni nani.
Bimsukuma, kwa hilo haliwezekani. Wewe ni mkubwa na mimi pia ni mkubwa, kwa hiyo haiwezekani kabisa, na wala pia hauwezi kunitisha. Ina maana mama Msukuma alivyonifukuza kuna kosa jingine au ni lile lile? Au kisa nimemzidi nguvu ndio maana ananichukia kiasi hichi? Kwa urafiki wetu tulionao na vile tulivyoshibana, au vile nimemtoa yule mtoto Msukule, basi itakuwa ananionea uwivu tu kwa kuwa nimemzidi nguvu. Alafu na yule mtoto niliyokutana naye sijui ni mtoto wa nani yule, maana sio kwa kombora lile alilonipiga, ila nitamtafuta.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako, na maanisha ulikuwa unakuja kwako. Mjomba wangu mimi nimezungumza naye, lakini amekataa kukusaidia.
Unamaanisha nini?
Swali zuri sana. Anavyodai wa karibu yako ndo adui yako, na siku zote unaokula naye sahani moja anaweza akakuwekea sumu.
Unamaanisha nini?
Na maanisha huyo mumeo aliyokuwa chizi ndio aliyosababisha mpaka mtoto wako kufa. Na hivyo ndo alivyoniambia, na anavyodai hawezi kuja kumsaidia hata kidogo, kwa sababu yeye ni mtu mbaya, yeye ni mtu katili, yeye ni mtu ambaye hahitajiki katika hii dunia. Kwa hiyo hataweza kuja kumsaidia yeye. Pole sana dada, ila nawashauri nyiwe wa dada, muangalie na wanaume wa kuolewa nao. Wengine ni majambazi ambao wamejificha kisirisiri. Sasa mpaka mtu anamuua mtoto wake wa damu kweli?
Bora nilivyokuona, maana huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Hivi nyie, huyo mtoto mlivyokaa naye miezi 6, mmeona ndo mtoto wenu eh? Mwanangu hana haki naye, si ndio?
Mama mkwe, ndio bila hata salamu. Mbona una jazba hivyo? Punguza jazba tuyaongee.
Tuyaongee nini? Wakati mdogo wako ameamua kumpiga sana mwanangu, kisa tu amekuja kumuona mtoto wake. Sasa mnataka huyo mtoto mtamtoa, hamtaki mtamtoa.
Mbona unatutisha? Ina maana umekuja kwa vita?
Sio kama nawatisha. Mdogo wako amekataa kumkabidhisha mtoto kwa mwanangu. Sasa nitawaonesha.
Unajua alivyoniambia mwenyewe kwa sikuamini. Lakini baadaye alipokuja kunithibitishia niliamini 100%. Kiufupi, mume wako ni jambazi wa siri siri, afu ana tamaa ya kipesa. Ndio aliomuiba na kumpeleka kwa watu kwenda kumuuza. Na pesa yenyewe pia hajapewa. Yote tu kwa sababu ya utajiri. Mtoto wako alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha na akajifanya mwenyewe pia analia, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nakwambia alomchukua ni mume wako.
Ina maana Mzungu kweli ndo kafanya hivi?
Pole sana dada. Najua nimekupa habari ambayo ni ngumu sana, alafu utajisikia vibaya mno. Kwaheri.
Kimya kimya, hakuna anayesikia. Maumivu yamejificha ndani ya nafsi jeneza. Ni nani?
Sasa nimekuja kukuchukua, maana naona watu wanatufuatilia. Tunaondoka, tunaondoka.
Wewe unatoka wapi sasa? Nakuuliza, mke wa mtu, unatoka wapi saizi? Una majibu, si ndio? Yaani mimi natoka kwenye mihangaiko yangu, narudi, nafika hapa hakuna mtu. Nakaa lisaa zima wewe ndio unaingia. Hivi unanichukuliaje? Nimekuoa uje ukae hapa kwenye nyumba yangu. Na sio kazule zule mtaani. Umeenda kwa mabwana zako. Wewe. Hivi unanielewa vizuri wewe? Sikukuoa uje uwe unazurura zurura tu mtaani. Nimekuoa ukae hapa nyumbani. Napoondoka ubaki hapa. Tunaelewana? Sasa utaniambia uliko. Wewe unajikuta mwanamke wa shoka, si ndio? Wewe leo utaniambia ulikokuwa. Unasikia? Leo wewe
Kimya kimya, hakuna anayesikia. Maumivu.
Hii ndio sehemu sahihi, ndio maana nimekuleta hapa. Sasa Nataka ulilime ili shamba lote mpaka liishe. Hichi ndo kisasi. Maana ulikuwa unakula nyama ya mtoto wangu, alafu binti na mdomo mdomo sana. Na hapa bado ndo kwanza ngoma inaanza. Na isitoshe nyama mtoto wako tamu.
Kimya kimya, hakuna anayesikia. Maumivu yamejificha ndani ya nafsi jene.
Chidi. Samahani. Tulikuwa na ugomvi kidogo hapa na shemeji yako. Sasa kwa bahati mbaya nimemsukuma akajigonga kwenye ukuta. Amekata moto. Yaani namuita haitiki. Kufa hapana bwana, usizungumze maneno hayo. Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
Yaani ng'wene yo nhunga nhunga gete. Waloha natokubona. Onipelaga olohaya giki natokubona unene. Ihaha nakubona lulu. Halafu nalija nangho.
Wangu, una nini? Niambie mjukuu wangu. Au una mimba unanificha?
Sina mimba.
Ila
Mimi
wewe nini?
Eti bibi amenikabidhi uchawi. Lakini mimi naogopa, ndio maana nimekuja kwako ili uweze kuzungumza naye kuwa mimi siwezi.
Nilijua tu, yani yule bibi yako ni mchawi wa kutupa. Usinione mimi hivi mjukuu wangu. Mimi nilikuwa sina maradhi ya aina yoyote ile. Lakini toka nianze urafiki na yule bibi yako, bibi yako ndio alionilogezea kisukari. Usinione hivi, mimi nilikuwa ni mzima, alafu nilikuwa na mume wangu vile vile. Yeye ndo alioniulia mume wangu. Yule bibi yako hafai. Ni mwanga balaa. Na watoto wangu wote kawala yeye. Sijui unanielewa? Yaani hapa nilipo mpaka kizazi kanifunga, sijazaa hata mtoto mmoja tena.
Kumbe bibi yangu ndio yupo hivyo. Kumbe bibi yangu ni mkatili hivyo jamani.
Ulikuwa hujui eh? Sasa ndo ujue sasa. Bibi yako ni mchawi tena kile kigakula chenyewe kile. Sasa cha msingi, toka kule njoo huku.
Bibi, jana nilikuwa natoroka na kuja kwako, lakini alinitokea mbele.
Mambo tena kutokea na mbele tena. Ndio maana nakwambia bibi yako ile hafai. Yaani ananuka uchawi hata ukikutana naye. Anatoa harufu ya uchawi. Sasa naomba uje.
Basi mimi nitaangalia.
Sio utaangalia. Naomba uje leo.
Basi sawa, nitaangalia alafu nitakupa majibu.
Sawa.
Mimi naenda.
Haya, karibu. Yesu anajitia mchawi. Anajitia kufundisha watoto wenzao uchawi. Sasa na huyu mjukuu wake namchukua mimi, mimi ndo gwiji la machawi. Namkabidhi uchawi, afu na atamroga yeye mwenyewe na nitamuua Mwamsukuma.
Pendo, ulikuwa wapi?
Bibi, huyu ni nani?
Mwene yonto koyo. Timake nkono, oche nahwe kole obo kangoje, nkuikana nawe mwene nkoikesha nahwe.
Ndugu yangu?
Ndiyo.
Kivipi?
Mshike mkono mpeleke uani ukamuogeshe, mtakuwa mnaishi naye hapa.
Bibi, siwezi, mimi naogopa.
Ina maana nakoela mhayo afu anichokeja. Timake nkono lekwela mwene oyo, oche nahwe kole obo kangoje, okoikesha nahwe yonto koyo. Nkuikesha nahwe, tokoikesha nahwe hena ha. Hankolema na ole hato pipi pipi manahoke. Kashobye nanhani wewe. Weti elo kaka gete.